Iko maneno ambayo serikali ingefanya na haijafanya, maripoti zingine ambayo zingetekelezwa na hazijatekelezwa. Haya yote BBI inasema nataka ifanywe, inaitwa administrative actions by the government, national government and county government. Zingine ni zile ambayo inataka sheria, aidha sheria irekebishwe au sheria mpya ibuniwe, legal issues. Haya yote hata hizo sheria zote zimesha andikwa sasa, they have been drafted several bills. Tatu ni yale ambayo nataka marekebisho kidogo ya katiba hapa na pale, kupiga msasa kidogo hapa na pale. Hiyo ninataka iende kwa kura ya maoni, na hiyo ndio itakuja kwa kura ya maoni. Lakini kuna zingine BBI inasema tunataka vijana ambayo wamemaliza shule na wana ajira wapewe mkopo na kula kulipa riba kwa miaka 5. Pili, wale vijana ambayo walikopeshwa pesa ile HELB kusoma katika vyuo vikuu wasidaiwe kulipa hiyo pesa mpaka baada ya miaka 5, na ikiwa kama wanakazi wanapata mshahara ndio wataanza kulipa hiyo pesa. Pande lingine tunataka kuona kama wakina mama wanapata mkopo ambao wanaweza kufanya nayo biashara. Sasa BBI vile vile inasema ati wanataka wakina mama wapewe nafasi sawa na wanaume upande ya uchaguzi, ili tuweze kutekeleza ile mahitaji ya thuluthi moja, yani 1/3 gender rule. Alafu vile vile iwe ni one man one vote. Nimesikia mnaongea juu ya mambo ya constituency nyingine, najua mambo ya Bobasi sana, na haya maneno yataangaliwa, naangalia tukienda mbele. Kwa hivyo BBI iko mara mingi, na tunataka sasa tumepeleka kwa Bwana Chebukati. Chebukati nasema ati wanataka bilioni 200 sijui na ngapi na 40 ati kuangalia masaa hii peke yake. Sasa ulize Bwana Chebukati, wewe na hii secretariat yako unakaa hapa kila mwaka unakula mshahara, unafanyaga kazi gani? Maana uchaguzi ni baada ya miaka 5. Hii halmashauri iko pale, wanakula mshahara kila mwezi, pesa mingi zaidi. Wamepatia hao sahihi milioni 1 kwenda tu kuangalia kama hii sahihi ni sawa sawa. Nasema nataka 240 million shillings. Sio ni upuzi? Sio ni upuzi?
Puzi.
Kama hawataki kufanya kazi waende nyumbani, ama sivyo? Waende wasiende?
Waende.
Waende wasiende?
Waende baba.
Sisi tumepatia juzi, mwaka jana, huyu anaitwa Ekuru Aukot alipeleka masahihi huko milioni 1 na 500, na wakachukua sijui mwezi mmoja peke yake, akasema ni sawa. Sasa hata ingawa sisi tumepatia milioni 4, sio lazima waangalie hizo milioni 4 yote. Wanaangalia tu ikifika milioni 1 imekwisha, hiyo inatakikana kwa sheria. Kwa hivyo hawa jamaa hawataki kufanya kazi yao, lakini sisi tunasema kama hawataki, tutaweka watu wengine wafanye kazi hiyo. Sisi hatuna shida na watu. BBI inataka sisi tutekeleze, tuangalie Kenya irudi vile inataka.